Amount of wrath?
Kwa nini kiwango hicho cha ghadhabu?
Now you see why.
Sasa unaona kwa nini
He came as fully God.
alikuja akiwa Mungu kamili.
And I remember I asked the Lord, because that thing had been bothering me for many years.
Nami nakumbuka nikamuuliza Bwana, jambo hilo limekuwa likinisumbua kwa miaka mingi.
So I asked the Lord before I went to sleep.
Kwa hivyo nikamuuliza Bwana kabla niende kulala, nikasema, Bwana,
I said, Lord, did the Trinity split on that day? For the first time, split. The Trinity of God split. So we ended up with two and one. Did the Trinity split on that day?
Je, utatu wa Mungu uligawanyika katika siku hiyo?
Oh, my Lord.
E Mungu wangu.
He came back in the dream to answer by voice, he himself now, by voice.
Alirudi katika ndoto kujibu kwa sauti, kwa sauti yeye mwenyewe.
And he said, no, the Trinity did not split.
Na akasema, la hasha, utatu wa Mungu haukugawanyika, haukugawanyika.
The Trinity can never split.
Utatu kamwe hauwezi kugawanyika.
So you can imagine what was hanging on the cross.
Kwa hivyo unaweza kuwazia nini ambacho kilikuwa kinaning'inia msalabani. Ni nani?
Hey! Isaiah 53.
Isaya 53.
You can read as you want. Verse 1, he says,
Unaweza soma utakavyo. Mstari wa kwanza asema,
who has believed our message?
ni nani aliamini ujumbe wetu?
And to whom has the arm of the Lord been revealed? Verse 2, we are moving to 12, up to 12.
Na mkono wa Bwana umefunuliwa na nani? Tuona
He grew up before him like a tender shoot out of dry ground,
alikuwa mbele yake kama mche mororo
and like a root out of dry, dry ground.
na kama mzizi katika nchi kavu.
And then he says, he had no beauty or majesty to attract the sons of Adam to him, my Lord.
Anasema hakuwa na uzuri wala utukufu wa kuwavutia wana wa Adamu kwake. Mungu wangu,
The sons of the fall.
wana wa mwanguko.
When heaven packages a package, a gift, they are not able to detect it.
Wakati mbingu inawawekea kifurushi cha zawadi hawawezi kutambua.
He had no majesty to attract us to him, nothing in his appearance that we should desire him.
Hakuwa na uzuri wala utukufu wa kutuvutia kwake. Hakuwa na chochote katika sura yake ya kutufanya tumtamani.
He was despised and rejected by mankind,
Alidharauliwa na kukataliwa na wanadamu,
a man of sorrows and suffering and familiar with pain,
mtu wa huzuni nyingi, ajuaye mateso,
like one from whom people should hide their faces.
kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao.
He was despised, and we esteemed him not.
Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu.
So in other words, what he's saying is this.
Kwa hivyo, kwa maneno mengine, kile anachosema ni hiki.
He's saying that he came as the triune God, the Trinity of God.
Anasema alikuja kama utatu wa Mungu,
And when he came to redeem you,
na alipokuja kukukomboa wewe,
they choppered him with metals and clubs until he did not look like a human being anymore. He looked like some animal on that cross.
walimuchapa na chuma na rungu hadi akafanana kama mnyama katika huo msalaba, hangeonekana kama mwanadamu.
Aye. He said he looked like an animal on that cross.
Anasema alifanana kama mnyama katika huo msalaba.
He says, verse 4,
Anasema mstari wa 4,
surely he took up our pain and he bore our suffering, and yet we considered him punished by God and stricken by him and afflicted by YAHWEH.
hakika alichukua udhaifu wetu na akajitwika huzuni zetu. Hata hivyo tulidhania kuwa amepigwa na Mungu, akapigwa sana naye na kuteswa.
Philippians chapter 2, 5 and 9.
Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 5 hadi 9.
My son, Professor Rewe, you are still with us.
Mwanangu Profesa Rewe,
You understand what we're handling now.
bado uko pamoja nasi, unaelewa kile ambacho tulishughulikia kukuja kwa Mesia,
We handled the coming of the Messiah, and then we brought up the importance of the rapture through the wrath that is coming.
alafu tukaleta umuhimu wa unyakuzi kupitia ghadhabu ambayo inakuja.
But when we looked at the magnitude of the wrath that is coming to totally devastate the whole earth,
Lakini tulipotazama ile ghadhabu ya Mungu ambayo inakuja kuangamiza kabisa ulimwengu wote,
then we asked, why this amount of wrath? Why should God release this amount of fire?
Kisha tukauliza, kwa nini Bwana aachilie kiwango cha moto wa namna hii?
And then we had a small title written, why the fire? Why the wrath? Why this wrath?
Alafu tukakuwa na mada ndogo ambayo imeandikwa, kwa nini ghadhabu, kwa nini moto?
And then now, he's saying it's because the cost of salvation.
Alafu sasa anasema ni kwa sababu gharama ya wokovu.
The cost of salvation.
Gharama ya wokovu.
That's all we have been handling.
Hiyo ndio yote ambayo tumekuwa tukishughulikia,
That the Trinity can come
ya kwamba utatu unaweza kuja
and die for man
na kufa kwa ajili ya mwanadamu na kufufuka kwa ajili yake.
and resurrect for him. Be abused. The kind of death he died is the death of rapists and the terrorists and the thugs and the bandits. That's a humiliating death in that time, even today. It is nailing on the cross. Those who are cast, he died that type of humiliation.
Alikufa aina ya kifo ya kuaibisha, ya kufedheheshwa, kifo ambacho ni adhabu ya watu ambao ni magaidi, waharibifu, watu ambao ni wabakaji, wapakaji, wanajisi, wenye kunajisi, magaidi.
The rapists, the terrorists. That is the kind of death he died.
Hiyo ndio aina ya kifo ambacho alikufa.
So now, I said that God cannot understand.
Kwa hivyo sasa nikasema ya kwamba Mungu hawezi kuelewa.
If he can do that and you attempt to ignore.
Ikiwa anaweza kufanya hiyo na ujaribu kupuuza,
So why that amount of wrath?
kwa nini ghadhabu ya namna hiyo inakuja?
Then he says, because of the cost of salvation.
Kisha asema kwa sababu ya gharama ya wokovu.
Philippians chapter 2, 5 and 9.
Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 5 hadi 9.
In your relationships with one another, have the same mindset as Christ Jesus,
Kuweni na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo Yesu.
who being very nature God,
Yeye ingawa alikuwa asili ya Mungu hasa,
did not consider equality with God as something to be used to his own advantage.
hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikilia,
But rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant and being made in human likeness.
bali alijifanya si kitu, akachukua hali hasa na mtumwa,
And being found in the appearance of a man,
naye akazaliwa katika umbo la mwanadamu.
he humbled himself by becoming obedient unto death,
Naye akiwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza, akatii hata mauti,
even humiliating death on the cross.
na mauti ya msalaba.
So he made himself like a worm.
Kwa hivyo alijifanya kama mdudu.
God cannot understand.
Mungu hawezi kuelewa.
If after all that you can still reject him,
Ikiwa baada ya hiyo yote bado unaweza kumkataa, naweza kukuahidi hataelewa.
I can promise you, he will not understand. He will not.
Hataelewa
The cost of salvation. That's why the wrath has to be that much.
gharama ya wokovu. Ndio sababu ghadhabu inabidi iwe kubwa namna hiyo.
Let's look at Matthew 24:36, how he took some attributes of God and then he restricted them for your sake.
Hebu tuangalie Mathayo 24 mstari wa 36, jinsi alichukua zile sifa za Mungu kisha akaihusiana na nyinyi.
But about that day or hour, no one knows, not even the angels in heaven, nor the Son, but God the Father himself. You can imagine he's all-knowing God, but for your sake, he took some attributes of God and restricted that he may enter into your form and go die for you and deliver you.
Unaweza kuwazia ya kwamba kwa ajili yenu akachukua baadhi ya sifa zingine zake akazificha kwa ajili yenu ili aweze kwenda kwa ajili yenu.
Hebrews 13 verse 8,
Waebrania 13 mstari wa 8 anasema yafuatayo.
he says the following. He says, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Anasema Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele.
And yet,
Na ili hali
in Matthew 14:33,
katika Mathayo 14:33,
this is what I saw when he took me to the throne of God.
hiki ndicho ambacho niliona aliponipeleka katika enzi ya Mungu.
He says, then those who were in the boat, they worshipped him.
Ndipo wale waliokuwa kwenye mashua wakamwabudu.
Truly you are the Son of God.
Kwa hakika wewe ni mwana wa Mungu.
There is a subtitle there.
Kunayo mada ndogo pale.
What is the subtitle? Why are they saying, surely he is the Son of God? What did he do to the boat and the sea?
Ni kwa nini wanasema kwamba kwa hakika wewe ni mwana wa Mungu?
He walked.
Alifanya nini?
You check it in your Bible. You don't have the Bible? He did. He took the hand like this and he stopped it.
Alichukua mkono namna hii na akaisimamisha.
And he says,
Na anasema
he accepted the worship the Father accepts.
alikubali ibada ambayo Baba anaikubali.
When I saw him at the center of the throne,
Nilipomuona katikati mwa enzi,
He was being worshipped by all creation.
Alikuwa akiabudiwa na viumbe vyote, uumbaji wote.
He receives the worship that God the Father receives.
Anapokea kuabudiwa ambako Baba anaabudiwa, Mungu Baba anaabudiwa.
So that is the form that came and died for you.
Basi hilo ndilo umbo ambalo lilikuja likafa kwa ajili yenu.
That's why the wrath has to be much. Has to be much.
Ndio sababu ghadhabu lazima itakuwa nyingi.
John chapter 10 verse 10, he says the following.
Yohana 10:10 asema yafuatayo.
He says, the thief comes only to steal and destroy. To steal, kill and destroy.
Anasema mwizi huja ili aibe, kuua na kuangamiza.
I have come that they may have life and have it in its fullness.
Mimi nimekuja ili wapate uzima kisha wawe nao tele.
That if the Father gives life, even Jesus gives life.
Ya kwamba ikiwa Baba anapeana uzima, basi Yesu pia anapeana uzima.
Why the enormous wrath?
Ni kwa nini ghadhabu kubwa?
Because of this, the cost of salvation.
Kwa sababu ya hii gharama ya wokovu.
He came as the God who gives life.
Alikuja kama Mungu anayepeana uzima.
And oh my Lord, he died on the cross with all that supremacy, sovereignty, and authority, and power, superiority.
Na Mungu wangu alikufa msalabani na hayo mamlaka yote, ukuu wote, fahari yote,
His holiness, his righteousness, his transcendence, all that he put on the cross for you.
utakatifu wake, uhaki wake, ule uungu wake, hiyo yote aliweka msalabani kwa ajili yako.
Oh,
Ai.
Colossians chapter 2, verse 9.
Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 9
He says, for in Christ
anasema, kwa kuwa katika Kristo
all the fullness of the deity of God lives in bodily form.
ukamilifu wote wa uungu wa Mungu unaishi katika hali ya mwili.
He's saying God the Father,
Anasema Mungu Baba, Mungu Mwana
God the Son, and God the Holy Spirit.
na Mungu Roho Mtakatifu,
All of them embodied there
wote wakiwa pale
and subjected to humiliation.
na wakawekwa katika kule kudhalilishwa.
How can he understand if you reject?
Anawezaje kuelewa ikiwa utamkataa?
So therefore,
Hivyo basi
the next part I want to come to, given this
sasa mkiwa mmepata hii, sasa sehemu nyingine ambayo nataka kuileta
now you should be able to understand
sasa, mnapaswa kuelewa
why the rapture is important.
ni kwa nini unyakuzi ni wa muhimu.
If you consider the wrath that is coming,
Ukizingatia ghadhabu ambayo inakuja,
and you see that wrath,
na unaona hiyo ghadhabu,
that wrath will come from heaven.
hiyo ghadhabu itatoka mbinguni.
There is fire.
Kuna
Today I'm going to touch a little bit on the Great Tribulation and the tribulation that you may understand the importance of this.
leo hii nitaenda kuguzia kidogo kuhusu dhiki na dhiki kuu ili mpate kuelewa umuhimu wa hii,
But there is fire that will fall from heaven.
ya kwamba kuna moto ambao utaanguka kutoka mbinguni,
The planets will collide.
masayari zitagongana.
You can tell the involvement of he that is sitting here, that is talking here,
Unaweza kukisia kuhusika kwa yule ambaye anazungumza hapa,
because I have prophesied the collision of those heavenly bodies.
kwa sababu nimetoa unabii kugongana kwa hizo sayari za kibinguni.
And so, wrath will come from above.
Na hivyo basi ghadhabu itatoka kutoka juu, itatoka katika dunia.
It will come from the earth. The Antichrist will be here. The false prophet will be there also slaughtering people. You know, the wealthy one, the billionaire will be slaughtering people.
Mpinga Kristo pia atakuwa pale akiwachinja watu na nabii wa uongo.
So you can imagine that there will be wrath coming from heaven,
Kwa hivyo utakuwa unawazia kwamba kuna ghadhabu ambayo itakuwa inatoka mbinguni,
and then wrath on the earth coming from the earth,
alafu ghadhabu ikitoka katika dunia
and the locusts from under the earth.
na nzige kutoka chini ya ardhi.
So there is nowhere to hide.
Kwa hivyo hakuna mahali pa kujificha.
And therefore,
Na hivyo basi
God must remove the church before that time.
Mungu lazima aliondoe kanisa kabla ya wakati huo.
Let's look at the removal of the church real quick in a hurry.
Hebu tuangalie kuondolewa kwa kanisa kwa haraka.
1 Thessalonians chapter 5, verses 10 to 11, 9 to 11, if you will.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 9 hadi 11.
For God did not appoint us to suffer wrath,
Kwa kuwa Bwana hakutuchagua ili tukateseke ghadhabu,
but to receive salvation
ila kupokea wokovu
through our Lord Jesus Christ.
kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
And so he's saying that by the very nature of the church,
Na hivyo basi anasema kwa asili yenyewe ya kanisa,
you are not made for that wrath.
nyinyi hamkuumbwa kwa ajili ya ghadhabu hiyo.
I have never heard anyone say, I became a Christian because I'm preparing for that wrath.
Sijasikia yeyote ambaye akisema kwamba nilikuwa Mkristo ili nijiandae kwa ajili ya hiyo ghadhabu.
Revelation 3:10, he says,
Ufunuo 3:10 asema tena,
again, since you have kept my command
kwa kuwa mumezishika amri zangu
to endure patiently, I will also keep you from the hour of trial that's going to come to the whole known world to test the inhabitants of the earth.
kustahimili kwa saburi, mimi pia nitawaondoa kutoka katika saa ya kujaribiwa ambayo inakuja katika ulimwengu wote.
1 Thessalonians chapter 4, 16 to 18.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 16 hadi 18.
He says, for the Lord himself will come down from heaven
Anasema kwa kuwa Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
with the loud command, the voice of the archangel,
na sauti ya malaika mkuu
and the trumpet call of God.
na sauti ya tarumbeta ya Mungu,
And the dead in Christ will rise first.
nao waliokufa wakiwa katika Kristo watafufuka kwanza.
After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
Baada ya hilo sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani.
And so we will be with the Lord forever.
Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
He said, wherefore, comfort and encourage one another with this prophecy.
Anasema kwa hiyo farijianeni na kutiana motisha kwa maneno haya ya unabii.
So you understand, there is so much he has spoken there in that taking of the church.
Kwa hivyo unaelewa kuna mengi ambayo ameyazungumzia mle ndani kwa katika hiyo kuondolewa kwa kanisa.
First of all, he said, by the very nature of the church, she's not supposed to be found there.
Kwanza kabisa kwa asili yenyewe ya kanisa halipaswi kuwa pale.
And then now he describes the mechanism, the unveiling of the day.
Alafu sasa anazungumzia kuhusu mchakato, kuzinduliwa kwa hiyo siku.
And each of them has a tremendous instruction. We have said it again and again.
Na kila mojawapo iko na maagizo hasa, tumeisema tena na tena.
And he's saying, when you look at the cascade, the happenings of the day,
Na anasema unapoangalia mchakato, mfululizo wa kutendeka kwa hiyo siku.
and he says one of them is resurrection that takes place there,
Na anasema mojawapo ni ufufuo ambao unafanyika pale,
and the other one is glorification.
na nyingine ni kutukuzwa.
That each one of them is instructive to the church.
Ya kwamba kila mojawapo ina maagizo kwa kanisa.
That if you know that this mortal body will one day come to an end,
Ya kwamba ikiwa unajua ya kwamba mwili huu wa kufa siku moja utafikia mwisho,
you will really love that day and prepare for that day.
kwa kweli utapenda siku hiyo na kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo.
And he's saying, if you really will understand that this world is not your home, but the kingdom of heaven is,
Na anasema ya kwamba ikiwa utaelewa ya kwamba dunia huku sio nyumbani kwenyu, lakini ufalme wa mbinguni ni nyumbani.
you really be living your life on a daily basis waiting for the coming of the Messiah.
Kwa kweli utakuwa unaishi maisha yako kila siku ukingojea kukuja kwa Mesia.
And he's saying here that the entire of that should comfort you, even no matter what persecution for righteousness.
Na anasema hapa ya kwamba hiyo yote inapaswa kukufariji, kukutia motisha bila kuzingatia mateso ama nini.
Let's look at another scripture that we have seen again and again describing the taking away of the church before that wrath.
Hebu tuangalie andiko lingine ambalo tumelisema tena na tena inayozungumzia kuchukuliwa kwa kanisa kabla ya siku hiyo ya ghadhabu.
The book of John chapter 14, 1 to 3.
Kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza hadi wa 3.
He says the following: do not let your hearts be troubled.
Anasema yafuatayo: msifadhaike mioyoni mwenu,
You believe in God, believe also in me.
mwaminini Mungu, niaminini nami pia.
And then he says, in my Father's house, he calls heaven the Father's house.
Kisha anasema nyumbani kwa Baba yangu, anaita mbinguni nyumbani kwa Baba yangu.
There are many mansions, many rooms.
Kuna makao mengi, kuna vyumba vingi.
If that were not so, would I have told you I'm going there to prepare a place for you?
Kama sivyo ningeliwaambia naenda kuandalia makao kwa ajili yenu.
And if I go and prepare a place for you,
Nami nikienda na kuandalia makao,
I will be back. I will come back and take you that you may be with me where I am. I will come back and take you to be with me that you also may be where I am.
nitarudi tena kuwachukua mkae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo.
And then he says, you know the way to where I'm going.
Alafu anasema ninyi mwajua njia ya kufika ninapokwenda.
And then 1 Corinthians 15, he says the following, verse 50 on.
Alafu Anasema Wakorintho wa kwanza 15.
I'm simply capturing, if you understand what I'm doing here, I'm capturing the domains of this taking of the church, because we have seen that the wrath is unbelievable, unbearable, and the reason for it. He came as God, he died as God, the cost of salvation. He cannot believe that you reject that. And so he can't understand. And now we are saying, for that matter, he must take the church away. And then now we are looking at the taking.
Sasa tunaangalia, haleluya.
Hallelujah. He says, listen, I tell you a mystery.
Anasema tazama niwaambie siri, sote hatutalala,
We will not all sleep, but will all be changed
lakini wote tutabadilishwa
in a flash, in the twinkling of an eye, at the last trumpet. So he mentions the exact moment when glorification takes place.
ghafla, kufumba na kufumbua jicho. Basi anataja wakati hasa ambapo kule kutukuzwa kutafanyika.
He says, for the trumpet will sound and the dead will be raised imperishable, and we will be changed.
Anasema parapanda ya mwisho itakapolia, kwa kuwa parapanda italia, nao wafu watafufuliwa na miili yao isiyoharibika.
That trumpet is the call to appear.
Nasi tutabadilishwa.
It's a summon.
Hiyo tarumbeta ni mwito, ni kuitwa kwa kujiwasilisha, kuitwa kwa kanisa.
He summons the church. For the perishable must clothe itself with the imperishable,
Kwa kuwa ya kuharibika lazima ivae kutoharibika, na ya kufa kuvaa kutokufa.
and the mortal with the immortality. When the perishable has clothed itself with the imperishable and the mortal with the immortality, then the saying that is written comes to death has been swallowed up in victory.
Kwa hiyo mwili huu wa kuharibika utakapovaa kutoharibika, na huo mwili wa kufa utakapovaa kutokufa, ndipo lile neno liloandikwa litakapotimia, mauti imemezwa kwa kushindwa.
Another scripture describing that taking away is Matthew 25.
Andiko lingine inaloelezea huko kuchukuliwa ni Mathayo 25.
And in Matthew 25, he describes the day he comes and there are two churches.
Na katika Mathayo 25 inaelezea siku ambayo atakuja na kuna makanisa mawili.
At that time, the kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lamps and went to meet the bridegroom.
Wakati huo ufalme wa mbinguni utakuwa kama wanawali 10 waliochukua taa zao na kwenda kumlaki bwana harusi.
5 of them were foolish and 5 were wise.
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara.
The foolish ones took their lamps but did not take any oil with them.
Wale wapumbavu walichukua taa zao lakini hawakuchukua mafuta ya akiba.
The wise, however, took in jars, some oil in jars along with their lamps.
Lakini wenye busara walichukua taa zao za mafuta na mafuta ya akiba kwenye vyombo.
The bridegroom was long time in coming, and all of them became drowsy and fell asleep.
Bwana harusi alipokawia kuja, wale wanawali wote wakasinzia na kulala.
At midnight, the cry rang out, "Here is the bridegroom, come out to meet him."
Usiku wa manane pakawa na kelele, tazameni, huyu hapa bwana harusi, tokeni nje mkamlaki.
Then all the virgins woke up and trimmed their lamps.
Ndipo wale wanawali wote wakaamuka na kuzitengeneza taa zao.
The foolish ones say to the wise,
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara,
"Give us some of your oil, our lamps are going out."
tupatieni mafuta yenu kidogo, taa zetu zinazimika.
No, they replied, there may not be enough for both us and you.
La, wakasema ya kwamba hatuna, hayatutoshi sisi na ninyi pia.
But instead go to those who sell and buy some for yourselves. That's unbelievable.
Afadhali mwende kwa wale wauzao mkajinunulie mafuta yenu.
But while they were on their way to buy the oil,
Nao walipokuwa wakienda kununua mafuta, bwana harusi akafika.
the bridegroom arrived. And the virgins who were ready went in with him into the wedding banquet, and the door was shut.
Wale wanawali waliokuwa tayari wakaingia ndani pamoja naye kwenye karamu ya harusi, na mlango ukafungwa.
And later the others also came. "Lord, Lord, they said, open the door for us."
Baadaye wale wanawali wengine nao wakaja, wakaita, Bwana, Bwana, tufungulie mlango.
But he replied, "Truly I tell you, I do not know you. I don't know you. I never knew you.
Lakini yeye bwana harusi akawajibu, amin, amin nawaambia, siwajui ninyi, kamwe sikuwajua ninyi.
Therefore keep watch, because you do not know the day or the hour."
Kwa hiyo kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
And so I will focus on some few statements here today
Na hivyo basi nitalenga katika kauli, baadhi ya kauli hapa,
where the Lord comes in and says, I knew you not. I never knew you.
mahali ambapo Bwana anakuja na kusema sikuwajua, mimi siwajui ninyi.
But for now, what we have read from here until now, let me summarize for you.
Lakini sasa kile ambacho tumesoma hadi sasa, hebu niwawekee kwa muktasari.
Number one, he says, keep watch.
Jambo la kwanza asema kesheni.
Because we are now looking at how you can escape that unbelievable wrath that must come.
Kwa sababu sasa tunaangazia jinsi ambayo unaweza kuepuka hiyo ghadhabu ambayo inakuja.
We have seen that the wrath is unbelievable. It explodes right on the earth.
Tumeona ya kwamba hiyo ghadhabu ya miniki inalipuka katika dunia.
And then he's saying now that the church therefore must be taken away.
Alafu anasema sasa ya kwamba kanisa sasa lazima liondolewe.
But as we looked at the scriptures that take away the church,
Lakini tulipoangazia maandiko ambayo yanalichukua kanisa,
then the following are the few things that come out, shoot out.
basi baadhi ya mambo yafuatayo ndio ambayo yanajitokeza,
That number one, you must be vigilant
ya kwamba jambo la kwanza lazima ukeshe na uwe macho na uwe katika ulinzi na ujiandae na uwe tayari.
and watchful and on guard and be prepared and be ready. He's saying, watch out.
Anasema makinikeni.
Verse 13 of Matthew 25, he said
Mstari wa 13 ya Mathayo 25 alisema
that you must watch out, keep watch.
ya kwamba lazima ukeshe, lazima uwe macho, lazima ukeshe, lazima uwe makini, lazima utarajie, unangojea, unajiandaa na uko tayari.
You must be vigilant, observant, expectant, waiting, prepared, and ready, on guard, guarding your heart from defilement, from the false prophets, false apostles, and also guarding your heart, preserving it for him.
Unachunga moyo wako kutokana na manabii wa uongo, na pia unachunga moyo wako ili kuwa tayari kwa ajili yake.
Number two, other than readiness, we see that he's talking about the imminency of the master.
Jambo la pili, kando na kuwa tayari ama kuwa macho, anazungumzia kuhusu ugafla wa kuja kwa Bwana.
The imminency of the coming of the Lord.
Ugafla wa kukuja kwa Bwana.
Number one, he said preparedness. Number two, he says imminently, day and hour not known. Pa, it will happen.
Anasema jambo la kwanza kujiandaa, jambo la pili ugafla, kule kukuja kwa kigafla kwa Mesia saa usioitarajia.
Number three, what we have seen in that taking away of the church before it happens, Professor Beatrice Okacha, I see you very well.
Jambo la tatu ambayo tumeona katika mchakato huo wa kulichukua kanisa, anasema yafuatayo.
He says the following. He says the door will be shut forever.
Anasema mlango utafungwa milele.
Those of you tuned in in the churches of the Lord,
Wale ambao mnasikiliza na kufuatilia katika makanisa ya Bwana, madhabahu ya Bwana,
the altars of the Lord, now you can hear the gravity of this message.
sasa unaweza kusikia uzito wa ujumbe huu.
He's saying that in order to avoid that wrath that is coming to collide with the earth,
Anasema ili ya kwamba ukaweze kuepuka hiyo ghadhabu ambayo inakuja kugongana na dunia,
you must be taken up at the coming of the Messiah in the rapture of the church.
lazima uchukuliwe katika unyakuzi wa kanisa, kukuja kwa Mesia.
But when we looked at and explored the scriptures that give the descriptive of the coming of the Messiah,
Lakini tulipoangazia katika maandiko ambayo yanaelezea maelezeo ya kukuja kwa Mesia,
then some few things have come up here about that day.
basi baadhi ya mambo yamejitokeza hapa kutokana na siku hiyo,
That number one, you must keep watch.
ya kwamba jambo la kwanza lazima uwe macho.
And he says number two, the imminency of the Lord's coming.
Na anasema jambo la pili, ule ugafla wa kukuja kwa Bwana.
Number three says that there is a door there that is shut forever.
Jambo la tatu asema ya kwamba kuna mlango pale lakini aliufunga milele.
There is a door there that must be shut.
Kuna mlango pale ambao lazima utafungwa.
Shut forever.
Unafungwa milele, utafungwa milele.
My Lord.
Mungu wangu.
These are now the instructions coming from there.
Sasa haya ndio maagizo yanayotoka huko,
That there is a door that will be shut.
ya kwamba kuna mlango ambao utafungwa, na wakati utakapofungwa umefungwa milele,
And when it is shut, it is shut forever.
Kutafungwa milele
And number, he's saying,
utafungwa milele. Anasema
and there is a rejection that happens there.
na kuna kukataliwa ambako kunafanyika huko,
The church at the door.
kanisa katika mlango.
He's saying, there is a door that is shut forever.
Anasema kuna mlango ambao utafungwa milele,
And there is the saying that, away from me, I never knew you.
na kuna msemo ambao ondokeni kwangu, sikuwajua nyinyi kamwe.
Can you imagine they woke up every morning and knelt down and prayed in the name of Jesus?
Je, unaweza kuwazia kila siku waliamuka na kupiga magoti na kuomba katika jina la Yesu?
kila asubuhi.
They woke up daily And can you imagine if you wake up daily and you kneel down and you pray in the name of Jesus?
Je, unaweza kuwazia kila siku unaamka asubuhi na kuomba na kupiga magoti na kuomba katika jina la Yesu
And you go to work and tell your colleagues about Jesus.
na kwenda kazini na kuambia wenzako kuhusiana na Yesu?
And maybe you have stood in some platforms and told them, Jesus is Lord.
Na labda umesimama katika majukwaa fulani na kuambia kwamba Yesu ni Bwana,
And you have been going to crusades and morning evangelisms.
na umekuwa ukienda katika mikutano ya hadhara na uinjilisti wa asubuhi.
You have fed the poor in the streets.
Umefanya uinjilisti kwenye mitaa,
Umelisha maskini, umelisha maskini mitaani.
You have fed the poor street families.
umelisha maskini katika mitaa,
You have taken hot soup, hot tea when it's cold in the streets to give them.
Umepeleka supu moto, chai moto katika mitaa na kuwalisha, mambo ambayo watu wengine hawajafanya.
Something others have not done. You have gone and in the hospitals and giving them clothes. You have given them warm jackets, warm sweaters in the hospitals.
Umeenda katika mahospitali na kuwapatia majaketi na mafulana, kuwapatia joto.
Some of them, you even paid for that woman with her baby to be released.
Baadhi yao mlilipia huyo mwanamke akiwa na mtoto wake ili aweze kuachiliwa toka hospitali.
And he's saying that on a daily basis, you did not go to the brothel, but you went to the streets to preach.
Na anasema ya kwamba katika nyanja ya kila siku haukwenda kwenye madanguro, lakini ulikwenda kwenye mitaani kuhubiri.
You did not go to the discotheques and the bars to drink. You were simply giving handbills to people once in a while with your little child at the corner of the street.
Haukwenda kwenye madanguro ama kwenye mabaa kukunywa pombe na kwenye disco, lakini ulikwenda kupeana ile vipeperushi na kuhubiri Injili.
You separated yourself
Ulijitenga mwenyewe.
and you preached and you baptized people in water.
Ulihubiri na ukawabatiza watu kwa maji.
Then on that day, he shut the door and said, I never knew you.
Alafu katika siku hiyo alifunga mlango, atafunga mlango na kusema kwamba kamwe sikukujua mimi.
I never knew you.